Zikiwa zimepita siku 7 tangu kuungua kwa soko la Posta hapa mjini Singida ambalo lilikuwa ni maarufu sana kwa uuzaji wa mitumba. Wafanyabiashara hapa wamekutana na mbunge wa jimbo la Singida mjini Musa Sima na kumuomba aweze kuwasaidia kupata mikopo nafuu ili waweze kurejesha biashara zao kwa sababu wanakabiliwa na hali ngumu mpaka sasa.
Ukiangalia wengi wanawekeza hapa hawana chochote kile ili waanze biashara. Nilikuwa naombi kwamba serikali waangalie katika mikopo hiyo, kama kuna uwezekano wawape mkopo ambao una riba nafuu, au hapana, wakijiunga wawape mkopo ambao wanaweza kurudisha vile vile kama ulivyo.
Baadhi ya wafanyabiashara wamekopa maeneo mbalimbali, kuna taasisi wamekopa kopa mikopo. Sasa zile taasisi wakati mwingine wanakuwa hawaelewi kwamba kuna masuala kama haya yametokea. Sasa kama wewe mheshimiwa mbunge na serikali kwa jumla mna uwezo wa ushawishi mkawasiliana nao ili angalau wawaongezee muda wa marejesho ili wajipange upya.
Tutatengeneza utaratibu, baadaye nitawasiliana na mkurugenzi, nitawasiliana na viongozi ni siku gani ambayo watakuwepo ofisini, ili viongozi na wale wengine wote ambao walikopa kwenye taasisi zingine tukajiorodheshe pale, alafu tuziombe zile taasisi, tuziombe taasisi zitambue kulingana na hili janga. Nina mashaka taasisi zingine ambazo sisi tunafahamu kama benki na vingine, wanapotoa huwa wanatambua hichi, na maanake wakitambua hichi kilichojitokeza, huyo mtu huwezi kumdai kulingana na haya mazingira. Lakini taasisi zingine inawezekana wamekopesha hawakuweka hizo bima, lakini lazima sisi tuzungumze nao waone hali halisi, na hii hali halisi ili waone namna kama ulivyoshauri, aidha kuongeza muda au kusubiri kwanza tuweke utaratibu kwa kadri tutakavyokuwa tumekubaliana nao.
Mpaka sasa taarifa ya chanzo cha moto ulio